Haya mambo tunayafanya ya dua, haya mambo na kuuliza swali hapa, maiti zetu na wazee wetu wanayaona? Waambie watu wajue, tena ulete dalili. Shakukamata leo.
Haya tunayoyafanya ya kuwaombea dua wazee wetu na ndugu zetu, kuombea dua wazazi wetu, kushereheka na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Je, wazee wetu, maiti wetu huko waliko wanaona? Jawabu, naam, wanatuona. Huyu bwana aliyeniuliza, kabla sijamaliza kusema naam, ananiambia lete dalili. Yaani kama mahakamani hivi, ukisema unatakiwa dalili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna a'malakum tu'radu 'ala al-anbiya yawm al-khamis wa tu'radu 'ala al-aba yawm al-ithnain fa in ra'aw fiha khayran hamidullah wa in ra'aw fiha ghayra dhalik istaghfaru lahumullah fattaqullaha wa la tukhzunu mautakum. Sheikh Abbas, dalili ndo hiyo. Mtume anasema amali zenu zote hizi mnazozifanya biduni istithna zinapelekwa kwa mitume wote. Mitume wanaona duniani si tunafanya nini. Siku ya Alhamis haiishii tu hapo kwa mitume, zinapelekwa amali zetu zote kwa wazee, alal abai, siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu wazee wenu wanakuwa wanaoneshwa yote mnayoyafanya yote na wanaona. Sasa wakiona mmefanya kheri, hamidullaha, wanamshukuru Mungu kwamba watoto wao, vijukuu zao, vitukuu vao vimefanya kheri. Lakini wakikuoneni mna matatizo, na kama hivi sasa akthari yetu tuna matatizo, wanatuombea msamaha, Mungu atusamehe. Na katika riwaya nyingine, wakiona mmefanya shari, yakuluna Allahumma hdihim kama hadaitana, Mwenyezi Mungu waongoze vijana wetu hawa kama ulivyotuongoza sisi. Sasa Mtume ameshauri, kwa kuwa amali zenu zinaonwa, msiwafedheheshe maiti wenu, msiwatie aibu wazee wenu. Yale matendo maovu mabaya mabaya yale wazee wakiyaona, indama jalasu fi muaskariyati lmauta, wanaona dhiki. Kaka mzee wako kule saizi anaona tabu, anaambiwa toto lako lile linafanya matatizo mtaani Kariakoo. Msiwatie aibu wazee wenu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu haki, sisi ni waja wako, tumekaa hapa kwa sababu tunampenda mtume wako Muhammad, tunamheshimu na tunamfuata kadiri ya uwezo wetu. Umetuumba kwa khiari yako na hikma yako, na ukatuchagulia nchi hii kuwa ndiyo nchi yetu ya kuishi. Hatukukuomba Mwenyezi Mungu utufanye Watanzania, umechagua mwenyewe kwamba sisi tuwe ni wananchi na wakazi wa Tanzania. Halafu Mola wetu umetugawa mafungu mawili. Liko fungu la waja wako hapa Tanzania wanao uwezo umewapa, pakiharibika hapa pakachafuka, wana uwezo wa kukimbia. Lakini wengi wetu hapa Mungu umejalia, pakitokea matatizo hatuna pakwenda, hatuna uwezo wa kukimbia. Tunakuomba kwa fadhili zako na ukarimu wako, endeleza hii amani. Kama si kwa sababu ya wanyama na wadudu, tuhurumie sisi ambao hatuwezi kukimbia. Na kila mtu mwenye dhamira mbaya na nchi yetu na viongozi wetu na rais wetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba muongoze, wa ila mpe la kumshughulisha. Mwenyezi Mungu Mola wetu, wewe unajua yaliyopita, ya sasa na yajayo. Sisi waja wako hatutaki isipokuwa kheri, tunataka amani, Tunataka mapenzi baina yetu, tunataka usalama kati yetu, na vyote hivyo ni milki yako. Na tunaomba haya kwa sababu tunaye mtu ambaye tukiegemea kwake utatujibu, ni yule mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndo tulomkusanyikia hapa. Kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, tunakuomba utulivu katika nchi yetu liwe jambo la kudumu, kama walivyotuacha na utulivu wazee wetu, jalia na sisi tuwaache kwenye amani na utulivu watoto wetu, kama tulivyorithishwa amani na wazazi wetu na mababu zetu, na siye turithishe amani kwa watoto wetu na wajukuu zetu. Allahumma ya Rabbana, kullu man arada bihadha albaladi su'an wa makruha